Asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu popote ulipo, katika bara lolote, nchi yoyote, mkoa wote. Ninakukaribisha tena katika kipindi cha Hakuna Gumu kwa Mungu. Langu jina ni Bishop Emmanuel Sinduije, mwangalizi wa makanisa ya Ngome ya Makimbilio Duniani. Nikukaribishe tena katika wakati huu, tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Yesu Kristo, asante kwa ajili ya majira na wakati huu. Ninamkabidhi msikilizaji mikononi mwako Bwana, ukampe hatua, ukampe neema. Tunapoenda kujifunza kwa pamoja nasi kwa utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu msikilizaji, leo tutajifunza somo la madhabahu ya kingono katika ulimwengu wa roho na madhara yake. Madhabahu ya kingono katika ulimwengu wa roho na madhara yake. Katika ulimwengu wa roho zipo vita ambazo watu wengi hawazioni kwa macho ya kawaida. Moja ya maeneo ambayo shetani hutumia sana kuwafunga watu ni katika eneo la madhabahu ya kingono. Watu wengi wamefungwa kingono kupitia zinaa, wamepoteza nguvu za kiroho kupitia zinaa, wameharibu hatima zao, wamefungiwa milango ya baraka na kufunguliwa milango ya mateso kwa sababu hawajui siri ya madhabahu ya kingono. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:18, Biblia inasema, ikimbieni zinaa, kila dhambi itendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kwa hiyo Biblia inaonyesha wazi kuwa zinaa sio dhambi ya kawaida, ina madhara ya kiroho na kimwili. Kwa leo nitakufundisha, itakusaidia, utajua madhara yake ya hii madhabahu. Maana madhabahu ya kingono. Madhabahu ya kingono ni mfumo wa kiroho ambapo nafsi huunganishwa, maagano huingia, nguvu za rohoni hubadilishana kupitia mahusiano ya kingono nje ya mpango wa Mungu. Mpango wote wa madhabahu hii ya kingono ni kukunyonya nguvu. Kwa unapofanya zinaa na mwanamke, unapoungamanishwa na mfumo wa mwanamke yeyote ambaye sio mke wako nje ya mpango wa Mungu, maana yake mnabadilishana nguvu, au umenyonywa nguvu, au umezitoa nguvu zako za kiroho kwa huyo mwanamke. Bwana Yesu tusaidie sana. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:16, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Kwa hiyo mahusiano ya kingono huunganisha mwili, nafsi na roho. Hilo likusaidie. Aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Kwa kama kuna madhabahu inayotesa watu, inayotesa kanisa, inayotesa watumishi wa Mungu, inayotesa walokole, inayotesa watu wanaojiita wanasali, ni hii madhabahu ya kingono. Hii ni madhabahu ya kufungamanishwa mikosi. Unaweza kujilinda usilale na mwanamke, lakini siku hiyo umechepuka kwa mwanamke mmoja, ukabeba mikosi yote, ukaharibu future ya kusudi la kuumbwa kwako. Kwa madhabahu ya kingono inafanyaje kazi? Kila tendo la zinaa linaweza kufungua mlango wa kiroho na kuleta vifungo kwenye maisha ya mhusika na kuunganisha maisha ya watu rohoni. Kwa ndio maana watu wengi baada ya mahusiano maisha yao hubadilika, bahati zao hupotea, amani hupotea, na maombi pia yanapoa, na utumishi pia unapoa, na vitu vingine vinakwama kwa sababu ya hii madhabahu ya kingono. Madhabahu hii imekuwa ni changamoto na imekuwa na shida, na ni madhabahu pekee kwa sababu kutubika kwake si kitu cha kawaida. Ndio maana huwa nasema ni kwa sababu tu ya damu ya Yesu Kristo. Ndio maana kutubika kwa hii madhabahu si rahisi. Kuna vitu ambavyo unaweza kujikuta mtu haolewi haoi kwa sababu kuna wanawake alilala nao, kuna watu walikuwa na uhusiano nao, waliahidiana mambo mengi, yale walioahidiana yakabaki kwenye ulimwengu wa roho, yakajenga madhabahu, yakajenga mifumo, yakajenga madai, yakajenga vitu ambavyo vinaweza kuleta changamoto kwenye maisha ya watu. Ndio maana yule aliyekutoa usichana wako, yule uliyelala naye mara ya kwanza katika maisha yako, hata wewe mwanaume, yule ndio mke wako kiroho. Ila kwa sababu tu ya damu ya Yesu na kwa sababu ya neema, mambo yakabadilika ikawa hivyo. Yesu atusaidie sana. Dalili za mtu aliyefungwa kwenye madhabahu ya kingono: moja, kukataliwa. Na pia hutawaliwa na tamaa za ngono. Roho ya ngono huwa inamtawala. Wagalatia 5:19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu. Mtu anashindwa kujizuia. Ukiona unashindwa kujizuia kwenye zinaa, maana yake umetawaliwa na hii roho ya madhabahu ya kingono. Mawazo machafu, kuangalia pornografia, tamaa zisinazo ambazo haziishi. Yaani wewe kila sketi ukiona, kila mwanaume unayemwona unataka kuingilie, kila mwanamke unayemwona unataka umuingilie, lazima umfunue nguo umjue. Lakini namba mbili, kuanguka mara kwa mara kwenye dhambi ya zinaa. Mithali sura ya 5 mstari wa 22, maovu Maovu yake mwenyewe yatamkamata asiye haki. Kwa anaamua kuacha mtu dhambi hii, lakini anarudia tena, anasema naacha. Anaweza kasaulisha wiki moja, kasaulisha wiki mbili, akasaulisha mwezi, akasaulisha siku kadhaa, lakini baada ya hapo ile roho inarudi tena. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kifungo cha kiroho cha hii madhabahu. Lakini namba tatu, maombi kupoteza nguvu au kupotea nguvu. Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili. Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu. Kwa mtu hana hamu ya maombi, hana moto wa kiroho, hana amani mbele za Mungu, yani hana ile nguvu tena ya maombi kwenye maisha yake. Lakini namba 4, mahusiano kuvunjika mara kwa mara. Hosea 4:2. Kuna kuapa na kusema uongo na kuua na kuiba na kuzini. Kwa watu wengi waliopo kwenye vifungo vya kingono hawadumu kwenye mahusiano, ndoa zao zina vita nyingi. Ndoa iliyoanza na zinaa, ndoa iliyoanza kwa uzinzi, iliyoanza kwa uasherati, ndoa iliyoanza kwa malaya ni ndoa ambayo inakuwa na migogoro mingi, kuachana kwingi na mambo mengi katika maisha yanakuwepo. Lakini namba 5, ndoto za kimapenzi na ndoto za kimapenzi na mifumo ya mapepo. Mtu anaota anafanya ngono, anaolewa na kuona ndotoni anayemuoa amjui au anamjua, anafuatwa kimapenzi kwenye ndoto. Hizi ni ishara zinazotafsiriwa tofauti katika baadhi ya mafundisho ya kiroho. Ukifuatilia wengine hawajui maana yake, lakini muhimu kufuata ushauri wa kiroho kwa wenye afya na ushauri wenye afya na usioleta hofu, lakini wengi huwa wajui, lakini inakuwa ni mfumo wa vifungo. Lakini namba 6, kupotea kwa neema na fursa. Mhubiri 10:1, enzi waliokufa waribu Mariamu ya mtengenezaji. Baadhi ya watu walikuwa na neema kubwa, lakini maisha yakaanza kushuka baada ya kujiingiza kwenye mfumo wa madhabahu hii na roho hii ya kingono. Lakini namba 7, kukosa amani ya ndani. Warumi 8:6, kuwaza mambo ya mwilini, kuwaza mawazo ya mwilini, sawa, na kuacha mifumo ya Mungu. Lakini pia mauti ya kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndani unakutana na hatia, hofu, msongo wa mawazo, kukosa utulivu, hata kutamani kujiua kwa sababu ya maisha ambayo unayapitia. Yote chanzo inakuwa ni hizi roho za madhabahu ya kingono. Lakini madhara ya madhabahu ya kingono, moja, inaharibu hatima ya mtu. Moja ya kitu kinachoharibu hatima ya mtu na kusudi la mtu ni madhabahu ya kingono, madhabahu ya kingono. Mithali 6:32, afanyaye uzinzi ana akili kabisa, afanyaye azinie na mwanamke ana akili. Namba 2, kufungua milango ya mateso. Hosea 5:4, roho ya uasherati imo ndani yao. Utafuatilia vizuri, utasoma. Namba 3, hupunguza nguvu za kiroho. Warumi kumi na Waamuzi 16:19, nguvu utafuata, utasoma nguvu upungua za kiroho. Kama Samsoni, dhambi iliweza kuondoa nguvu zake za kiroho, ukisoma vizuri. Namba 4, huleta aibu na maumivu. Katika eneo la maumivu na aibu na maumivu, unaweza kuachiwa mtoto, katelekezewa mimba, kateseka na watoto kwa sababu uliishi maisha ambayo sio ya kumpendeza Mungu. Huleta aibu na maumivu, Mithali 6:33. Lakini namba 5, uharibu ndoa na familia. Waebrania 13 mstari wa 4, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo hii itakusaidia kujua kwamba hii madhabahu si madhabahu ambayo ni nzuri kwenye maisha yako. Chana na hiyo dhambi ya uzinzi, chana dhambi ya zinaa, chana dhambi hiyo ya matamanio. Lakini namna ya kuvunja vifungo vya madhabahu ya kingono: moja, tubu kweli kweli, maanisha waraka wa kwanza wa Yohana 1:9, tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu na wa haki Mungu na hata atuondolee. Lakini namba 2, kataa mahusiano yasiyo sahihi. Vunja mahusiano yote ya hao ambao upo nao wanaokusumbua. Na Wakorintho wa pili 6:14, msifunge nira pamoja na wasioamini. Namba 3, jaza maisha yako neno la Mungu. Zaburi ya 119 mstari wa 9. Lakini namba 4, omba na jitenge na mazingira mabaya. Mathayo 26:41. Namba 5, tafuta msaada wa kiroho ili ushauriwe, hasa watumishi wenye afya ya kiroho. Yakobo 5:16, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Tafuta msaada wa kiroho kwa watumishi wa Mungu. Ikiwa unasumbuliwa na roho ya zinaa, unasumbuliwa na roho ambazo hazina maana Za uzinzi na uasherati, sumbuliwa na ndoto hazieleweki, unataka msaada wa kiroho, unataka Mungu akusaidie, Mungu atakusaidia. Weka mkono kifuani, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nisafishe moyo wangu na mwili wangu, vunja kila kifungo cha dhambi na uniongoze katika utakatifu. Nipe nguvu ya kushinda tamaa za mwili na kutunza mwili wangu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa nisimamishe katika njia yako iliyo sahihi. Ninakataa kila ahadi na makubaliano yoyote tuliyoyafanya na watu, tulioongea na watu, yakaleta changamoto. Katika jina la Yesu ninakataa kuwa chini ya utumwa na utawala wa adui. Kuanzia sasa roho zote za giza, mikataba yote ya kuzimu haina nafasi katika jina la Yesu. Sante kwa sababu Yesu umenisaidia. Sante kwa sababu umeondoa kiu ya dhambi na kiu ya zinaa. Madhabahu ya kingono ninaikataa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa siitaki na sitaki kuwa chini ya utumwa. Na ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu na damu yako Yesu ikafute kila mashtaka na madai yote katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu msikilizaji, Mungu akubariki. Kwa maneno mafupi uliyotamka ya ushindi unaweza kuyarudia rudia mara kwa mara na utaona neema. Na ikiwa unahitaji maombi zaidi ya kina, nipigie kwa 0742 095599, 0789 95 05 80. Nisaidie kushare ujumbe huu kwa watu mbalimbali ili waweze kujifunza zaidi, na Mungu atakubariki. Barikiwa. Amen.
Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Maisha yangu sasa yamefunikwa neema, sina tena hatia, nimeoshwa kabisa. Jina